Hello, niite Zepha the Preacher. Ninarudia rudia jambo hili, na hii nafikiri ni mara ya tatu kama sio mara ya nne. Kwa nini ninarudia rudia? Ni kwa sababu ya watu kuomba nifanye hivyo. Baada ya kurusha ujumbe huu kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameomba jambo hili, ikiwezekana nilizungumzia kwa mapana zaidi, lakini wengi wameomba ujumbe huu ikiwezekana usambazwe maeneo mbalimbali ili watu wapate kufikiliwa na message hii. Sasa mimi nikuombe wewe ambaye tayari una klipu hii, jaribu kuituma huku na kule kama inaweza kutusaidia labda. Nimeongelea kasumba ambayo imegeuka kwa utamaduni, hasa utamaduni wa Kiafrika, ule utamaduni wa kubebana wakati tumekufa. Siku ukifa na mwili wako upo kwenye jeneza, utapata watu wengi sana watakaojitolea kuja kukubeba na kukupeleka kwenye hatima yako, na maanisha kaburini. Kuwapata watu hawa wala hutatumia nguvu, watajitokeza. Wengine watajitolea nguvu zao kubeba jeneza, wengine watatumia muda wao kuwepo hapo kukupa ushirikiano, wengine watatumia hata fedha zao, ili mradi tu kufanikisha kubebwa kwako kufikishwa kaburini. Swali langu ni hili, watu hawa huwa wanakuwa wapi kabla watu hawa hawajafa? Mbona hatukuwaona wakiwabeba kuwafikisha kwenye ndoto zao, hatima zao njema za kimaisha? Kuna watu wanakufa na ukuu wao, na ule ukuu haujawahi kunufaisha jamii, kwa sababu hawa watu hawakupata watu wa kuwabeba. Walipokufa tu wakapata kwa haraka watu wa kuwabeba kuwapeleka makaburini, lakini walipokuwa wakiishi hawakupata watu wa kuwabeba kuwafikisha kwenye ndoto zao na malengo waliokuwa nayo kimaisha. Kuna watu nimesema wanatembea na mbegu ya ukuu ndani yao, wakibebwa wataushangaza ulimwengu. Kuna watu wana vipaji, lakini vile vipaji havijaonekana kwa sababu watu hawa hawakupata watu wa kuwabeba. Uwezo huo unao. Kuna watu wangebebwa wakasomeshwa. Kuna watoto wangesomeshwa wangekuwa watu wakuu sana, lakini wamekosa watu wa kuwasomesha. Kuna watu mngewapa nafasi mkatoa mabega yao kwamba wayatumia hayo mabega kusimama juu ya mabega hayo, watu hawa wangeonekana kutoka mbali. Kuna siku mtu atasema bila fulani nisingekuwa hapa. Kuna mtu alinishika mkono. Mtu mmoja maarufu aliwahi kuhojiwa na kuulizwa, tupe siri ya umaarufu wako. Akasema ni kwa sababu kuna watu walikubali kuruhusu nisimame kwenye mabega yao. Naye aliwaita hawa watu ma giants, kwamba watu hawa walikubali nitumie kusimama juu ya mabega yao, ndio maana naonekana kutoka mbali, nasikika kutoka mbali. Unaweza kumsaidia basi awe mmoja ama wawili, lakini unaweza kuwasaidia. Kuna mtoto wa ndugu yako, ungemshika mkono ukamsomesha, ungekuwa umeisaidia jamii. Huyu mtu yamkini angekuwa mmoja watu wakuu sana wakaisaidia dunia. Kuna mtoto wa kaka yako, kuna mtoto wa dada yako, kuna mtoto wa mjomba wako, tangu baba yake amefariki, angalia, ameyumba, amepoteza mwelekeo, ndoto zake zinajifia. Wewe umekuwa mbinafsi, wasomesha watoto wako, na wakati mwingine watoto wako hata hawana mwelekeo, hawapendi hata shule, lakini mtoto wa ndugu yako anapenda shule. Kwa nini usimbebe sasa? Utakuwa umemsaidia mtu wa maana sana. Huwezi jua, kesho unaweza ukawa mtu miongoni mwa watu waliowekwa na kukumbukwa na historia kwamba ndio waliomsaidia fulani. Tengeneza kasumba ya kumbeba mtu akiwa bado yuko hai. Usisubiri mpaka amekufa ndio unajitolea kujitokeza na kuja kubeba jeneza lake. Kuna huduma fulani zingefanya maajabu kama zingepata watu wa kubeba hizo huduma, lakini zimeendelea kuonekana huduma nyonge kwa sababu tu hazijapata watu wa kuwabeba. Hebu anza sasa, anza wewe. Kuna watu wanahitaji kubebwa Wasaidie, wabebe, wafikishe kwenye hatima zao. Hata mimi nayeongea na wewe nahitaji kubebwa pia, huduma yangu inahitaji kubebwa. Kama ndani yako unasikia amani kusapoti huduma yangu, nisapoti sasa. Usisubiri nimekufa ndio unajitokeza sasa kuja kubeba mwili wangu ukiwa ndani ya jeneza. Waafrika nisikilizeni, tengenezeni, anzeni kuwa na utamaduni wa kubebana wakati bado mko hai, na Mungu wa mbingu na nchi atawabariki sana. Naongea na wewe, anza sasa. Amen.